Mahindi huchukua takribani miezi 4 kukua, na ili mkulima kupata mavuno bora ni lazima kufanya maandalizi mema katika shamba lake. Mkulima pia ni vizuri kutambua uchachu wa mchanga ili kujua ni mbegu gani ambayo itanawiri vyema. Ni vyema pia mkulima kujua kiasi cha rutuba katika udongo ili kufahamu ikiwa mbolea inahitajika au la. Baada ya mkulima kuchagua mbegu inayofaa kwa shamba lake, aidha akisaidiwa na wataalamu, anafaa kuchanganya mchanga na mbolea ya kupanda, kisha ananyunyizia mchanga maji ama kusubiri mvua ili mbolea ikolee vizuri kwa mchanga. Maandalizi ya udongo na pia kupanda, mkulima anaweza kutumia jembe, ng'ombe ama pia trekta.
Unachanganya fertilizer na mchanga, alafu unanyunyizia maji.
Mkulima anapokamilisha maandalizi ya udongo ni wakati mwafaka wa kupanda, akizingatia nafasi inayofaa kutoka kwa mbegu moja hadi nyingine.
Unachanganya fertilizer na mchanga, alafu unanyunyizia maji. Ukinyunyizia maji sasa utatoka nyuma ukipanda ile interval ya 25 25 mahindi kwenda ile ingine, upande huu mwingine wa kupita, hiyo ndio 75. Ujue mahindi kwenda ile ingine ni kiasi gani. Kama vile unaona hapa kwa hii mistari, hii mahindi interval yake ni 75 by 25.
Mimea ya mahindi inapoota, mkulima anafaa kuhakikisha iko salama kwa kutoa magugu na pia kudhibiti wadudu, na ikiwa wapo ananyunyizia dawa inayofaa. Wakati huo huo, pia mkulima anapaswa kuhakikisha mchanga una maji ya kutosha ili kusaidia mimea kunawiri.
Unaangalia mahindi yako vile inaendelea na kukua. Ukiona wadudu unachukua dawa unanyunyizia.
Mahindi inapoanza kukomaa huwa wakati mwafaka wa mkulima kutathmini msimu ili kujua atauza mahindi yake yakiwa mabichi ama atasubiri yakauke ili kuyatafutia soko kwa wakati mwafaka ili kuhakikisha amepata faida.
Wakati mahindi yako imekuwa kama hizi sasa, kuna wenye wananunua hii mahindi moja unauza 25, na mahindi hine labda haiwezi tosha kilo. Sasa kwa msimu huu unaona kilo inaenda mpaka 70, 65, 60 hivyo.
Kwa kawaida mahindi mabichi huwa na faida kubwa kuliko yakikauka kwa sababu ya gharama ya kuvuna hadi kuhakikisha yamekauka vizuri tayari kwa soko. Magdalene Munyambo, makala ya Kilimo na Undugu.